Nakuja na michuzi na zawadi kemkem, lakini kwanza nakwenda kuonyesha jopo ambalo niko nalo kuweza kudadavua mechi ya mashemeji. Nazungumzia makala ya 96 yale ambapo tumeona kwamba hapo jana Nyayo uchanja umeumia bure jamani. Wanaume 22, miguu 44 wanatoka kinyaunyau. Ai jamani, wawekezaji hapo vipi? Lakini niko na msemaji wa Chelsea Man Atwoli mwenyewe atakuwa tueleze mambo yanakaa vipi ni kuhusiana na Mashemeji Derby. Niko na mzee Kama, huyu ni msemaji wa United, hajaipoteza tangu 1914 jamani. Wawekezaji kaa ange. Niko na msemaji wa City Man Ilario yupo ndani ya nyumba na Man Pau mwenyewe mwenyewe anasema kwamba wao kama United wanabeba ligi, sijui ni ligi gani, ligi ya kule Uganda. Upande wa kulia niko na Mababe, nazungumzia shabiki wa Arsenal mzee Coach, tuko naye ndani ya nyumba 90 plus. Niko na msemaji wa United vile vile Mantante mwenyewe anasema kwamba nywele machiachia kama zile za Onyiswa kama zangu haswa, na niko na msemaji wa Chelsea huyu ni Man Shadi mwenyewe mwenyewe. Nafunga kazi Twiga, lakini Twiga ambaye hana uninio, shabiki wa mwana Liverpool anaitwa Brayo. Lakini kama kwa muda mtazamaji, nianze na Man Shadi. Mashemeji Derby, hisia zako ni zipi? Mechi piga sare ya pale uwanja wa Nyayo, unasemaje? Mtazamo wako ni upi na umejifunza nini kutokana na hili derby la mashemeji?
Safi, barabara kabisa. Kwanza nachukua hii fursa nisema ni asante kwa TV47 na Radio 47 kutupea hii fursa. Kwanza nashukuru kwanza Mashemeji Derby iliyopita jana ilitoka sare ya 2-2 pale Nyayo Stadium. La pili nawashukuru uongozi wa derby ya FC Leopards na Gor Mahia kwa kutupeleka pale Nyayo. Ya pili naguzia tu kiufupi tu venye walicheza. Mashabiki walijitokeza kwa wingi, tunashukuru sana. La pili venye wamekuwa wakicheza tangia hiyo miaka ya nyuma kabisa, maana wamecheza mara 96, si kitu rahisi.
Kitu tunaweza furahia mashabiki vile walijitokeza kwanza kutoka kule Ingo. Walikuja kwa wingi. Walikuja kwa wingi. Hiyo ndio utamu wa kutoka nini? Hiyo ndio utamu wa Shemeji Derby.
Asante.
Kutoka draw ni vizuri kuliko kupigwa. Sisi tuko sawa.
Jumapili tena kuna derby la regewa, Gasa Gor Mahia yuko nyumbani, unasemaje?
Gor Mahia na Jingwe.
Chingwe.
Hata tukifunga moja ama tutoke draw tuko sawa. Bora tusipigwe.
Aya.
Gor Mahia, mimi nasema watu wachingwe jana ni kuponea. Wanajua vile tumezoea kuwachapa. Kwa hiyo wametuchapa mara ngapi? 28 peke yake.
28.
Nani ameshinda zile mingi? Gor Mahia.
Gor Mahia.
Hiyo derby hiyo next.
Jumapili.
Watulie. Watulie. Tupatane pale tuone game.
Tuliona Mashemeji Derby jana, FC Leopard versus Gor Mahia. Tukaona wametoka sare ya 0-0. Wamepatana mara 96. Tukaona Gor Mahia akashinda mara 33.
Ndio.
FC Leopard mara 28, draw akatoka mara 35.
Ndio.
Lakini mimi kuna kijana kinda Mohamed Bajaber. Jana tuliona alifanya mambo huku Kenya Police.
Kenya Police piga bao ngapi?
Bado wanashikilia jedwali hapo juu. Kama kawa mi Kenya Police na nibamba mimi ni
Ngoja, wewe ni shabiki wa Kenya Police ama Oh.
wa Kenya Police? Kijana Bajaber Mohamed ananibamba leo kama kawa kama dawa. Tupatai 90 plus. Hapa ndipo Radio 47 TV47.
Mashabiki wa Gor Mahia. Sisi hatunanga uoga. Na jana nataka kushukuru mashabiki wa Kenya venye walijitokelezea kwa hiyo Mashemeji Derby. Wakakuja watu walikuwa na hisia fulani ati kutatokea vurugu mara nini.
Ndio.
Nataka kushukuru mashabiki wa Kenya na niseme tutokeange hivyo hivyo Mashemeji Derby. Unajua kama si Gor Mahia sisi ndio tunaruru hiyo derby. Sasa sisi hatuna wasiwasi. Tena tunangojea tena weekend tukuje tuchukue pointi zingine tatu tupande juu ya
Lakini mashabiki Chingo anasema kwamba mliweka basi nyuma.
Hapana, mnyonge lazima ataongea laki. Mnyonge lazima ataongea tu. Ukishindwa lazima utatoa tu nini, lazima ukishindwa lazima utatoa tu kitu ya kujitetea.
Acha niwaambie, mimi najua walikuwa wameenda kuweka bazi. Msamaria mwema imetoka Western, wanaweka pale. Walikuwa waume bao, wangerambwa, wanaenda wanaweka defense. Sisi kama Ingwe, hiyo timu ni mbaya. Kwanza angalia goalkeeper, mikono mia mia, tuko na De Gea.
Mambo ndio
Lembe lembe.
kama hayo eh?
Mambo ndio lembe lembe.